Yo ladies and gentlemen, this is Kiswahili TV na hii ni Kesari katika lugha ya Kiswahili hapa hapa. Basi leo ndani ya Kesari tunaona familia ya Bwana Almansin inazidi kuingia kwenye matatizo makubwa, mizozo, majanga huku na kule, na kikwazo kikubwa kio kinatoka kwa ndugu yake wa damu kabisa. Siku ya leo tunaona mke wa Almansin anapata tatizo kule nyumbani, anapata ajali na anapoteza fahamu, na Almansin akiwa katika shamba au akiwa shambani kwake alipokuwa amevuna mazao, basi anapata zile taarifa na kutoka nduki kutoka kule katika yale mazao. Lakini kule shambani anamwacha mtoto wake Kesari pamoja na kijana wake wa kiume ili waendelee kuvuna au kupakia yale mazao katika usafiri ili aweze kwenda sehemu salama na kutoka kule shambani. Lakini kule shambani mdogo wake kumbe naye alishafika kule na nia yake ni kuteketeza yale mazao kwa moto, na mdogo wake anachokifanya basi anamnywesha kijana wa Almansin pombe ili aweze kupoteza fahamu na kuweza kufanya jambo lake, na anafanikiwa kumnywesha pombe na ule kijana anapoteza fahamu. Lakini pia Kesari naye yupo kule na anaendelea kuvuna mazao na kuyajaza katika trekta. Lakini kumbuka tu wakati ambao anabeba gunia la mazao na kwenda kulipeleka katika trekta, ndio muda ambao yule baba mdogo wake anapata nafasi ya kuwasha moto, kumwaga petroli na kupiga kiberiti mazao yote ya Bwana Almansin. Hii ni Kesari na leo tunaona shule ya mieleka kidogo inasuasua, na upande wa pili Bwana Almansin mke wake amepata tatizo, lakini pia mazao shambani nayo yameungua moto. Vipi Almansin anapambana vipi kukabiliana na matatizo yanayomwandama kila kukicha? Lakini vipi hatima ya Kesari iwapo atamgundua kuwa baba mdogo yake ndiye muhusika wa kuunguza mazao yao shambani, atachukua hatua gani? Kumbuka huyu mtoto ni mtoto wa maajabu. Hii ni Kiswahili TV. Yapi mengine atakayojiri kwenye Kesari? Karibu kusubscribe Kiswahili TV.